Evening class. Now, in the last exam, I told you ukuje na tools for the exam. Ruth Mwagagi, I was not talking about this one. Ruth Mwagagi, you see, hii inaitwa daraja ya masomo. Kutoka hapo mpaka hapo, first, hiyo ni first year. Hii ni second year. Hapa ni attachment. Kuna long holiday. Third year na graduation day. Ruth Mwagagi, see me for obvious reason. Mushikie. You look amazing. Now, if you are alone and you are a man, please angalia hizi sura ziko hapa mbele. These are what I call financial danger zones. Hapa ndio unaamkaga asubuhi na 100. Hapo jina ambayo unakumbuka ni Bobo. Nairobi mzima utatoa Bobo wapi wewe? Bobo. Talking about some nice things, kuna tufuraha tu ingine you cannot explain to someone naelewe. Ushakuwa na kale kafuraha unataka kusneeze lakini haijafika. Hako kafuraha. Alafu kanapotea. Tena unakaa uko si shughuli yako kanatokea tena. Sasa ile umeshika shughuli ya important, umepigiwa na mdosi. Sio! Wewe kama ulikuwa wapi hiyo masaa yote? Ni aibu gani unataka kuniletea? Now today, before we start, as an academia, I need to help the government. Juzi I saw that the government is spending 2.3 billion to fight corruption. Now, as you can see, the fight on corruption is growing. Kwa hivyo, I have a three-pronged strategy to help the government fight corruption. Number one, tutengeneze ministry ya corruption. Tukue tuna ministry ambayo ukiwa na pesa kwa Ministry of Roads unataka kuiba, badala ya kuchukua hiyo unakuja kwa ministry ya corruption. Unawaambia niko na proposal, nataka kuchukua 200 million. Unaona? 200, niko na proposal, this is what I want. Unaona? Nao wanakuambia no, badala ya kuchukua 200 chukua 50, kwa sababu you are not the only corrupt person we are dealing with every day. Ni watu wengi wanataka pesa, kwani wewe unataka ngapi? Si ni kitu kama 30 million. Unaona? That is the first one. Secondly, let us tax corruption. Ukishikwa na polisi anakuitisha 50, unamuongezea shilingi 8 ya tax. Hii wiki imepita hatungekuwa tunashindana, ingekuwa kwa cyber ni polisi na wakubwa wa serikali wanarudisha hizo tax returns. Hatungekuwa hapo, they would do it on our behalf. Number 3, tuamue mwaka moja kabla serikali, ukichaguliwa kama president, hiyo mwaka umechaguliwa, hiyo mwaka ya kwanza unaamua kila kitu unafunga. You are not doing building roads, hatuangalii mambo ya economic ingine, barabara hatutengenezi, mashamba hatulimi, tuna deal na corruption. What you do is ita watu wote hapa tu uwanjani, pageni laini. Hii pesa yote yenye tuko nayo ya kufanyia budget ni ya corruption. Kuja wewe unataka gapi? Shika, enda. Polisi kuja, unachukuaga gapi kila siku? Unasema 50 zako zote za miaka 5 unapewa, unaenda, tunakuita mwingine, kuja. Unaona? So, yani tunamalizana wewe. Ukichukua mingi unaambiwa shika hii mingi, pitia kotini, hongana, pita hapo, fanya inquiry, enda tumikia wananchi sasa. For 5 years. After miaka 5 ukirudi tena, we do the same. Na mtu akikufuata, you have cleared. Mtu unaambia mtu no, mimi umenishika na makosa, nilikuwa mlevi, ni ukweli, lakini hongo tulimalizana last year. Last year. Last year tulimalizana na hongo. Hatuna hongo ingine tunapeana. Unaona? Hakuna hongo ingine tunapeana. Now, ladies, I want you to help us as men. Saa zingine mnasemaga men are slow.
Umeconfirm very. Inategemea na wale unachagua. Now, as men, there is something you can do to boost our memory. If your man comes home jioni kutoka kazini, akiingia tu kabla hata umwambie hello, mwambie baby we need to talk. Immediately huyo mwanaume akili yake inaanza kuangalia the whole day's experience. Anajiuliza ni nini nilifanya. Ana mara moja kabla akwambie, kabla aketi chini. Si umemwambilia hapa, kabla aketi hivi amefikiria asubuhi nikitoka hapa nilifanya nini? Kuna nini? Nilimwambia nini siku haya kwa gate ni watchman tu niliona hakuna kitu. Nikaingia kwa jam. Haizi jua juu huyo dem hata hakuniangalia, hata sikumwangalia, mimi nikaenda. Kumbe ama ni kwa job. Lakini leo shiko hakuwa kwa reception. By the way hakukuwa, mimi nilipita tu nikaingia kwa ofisi, ama ni chai ya saa 4. Kumbuka ni saa hiyo umemuuliza tu kabla aketi chini. Ama sio ama ni jioni, ni masaa ya lunch. Na ndio maana sitakai kutembea na Beti. Beti sasa. Ama ni saa zile nilimwambia oh, lakini hapana sio. Kwani oh peke yake inaweza leta shida yote. Baby? Sema. Hiyo ni dakika ngapi? Sekunde 3. You have boosted his memory. Hiyo ni tension number 1. Tension number 2, kuna tension nyingine ambayo inafanyaga mtu anakuwa creative. Ushajipata on the 27 wakati jam imeishaisha kwa sababu gari za loan umerudisha, hauna pesa ya mafuta. Ushajipata uko kwako, mita token iko chini ya 5. Inalia tit tit tit. Mpaka ukipigiwa unakuwa very creative. Ukipigiwa hapo ulizo, we ni nini hiyo inalia? Unasema niko kwa parking na reverse. Ni ku reverse na reverse. Hiyo ni sauti ya gari. I'm reversing. Kuna tension nyingine ambayo inafanyaga mtu anakuwa spiritual. Hii inatokeaga wakati kuna sports betting. Saturday, Friday, Saturday na Sunday. Unajipata ulibetia team itashinda. Alafu zimedraw ni 87th minute. Zimedraw mpaka unafunga macho unaanza kuomba, Mungu Baba tafadhali hii team. Unaanza kumrudia Bwana kwa sababu hapa kuna jackpot. Unaanza kumrudia Bwana. So kwa hiyo process unasikia shangwe nduru huko nje. Unafungua macho. Alafu unasikia mwizi, mwizi. Kumbe hata hii nduru si hata yake. Ni nduru ya mwizi. Hii sasa hizi. Ndio maana anasema njooni nyote mliolemewa na mizigo, nanyi mtarudi nazo, kwa sababu hata mimi na mizigo ya kubeba. Kwa nini nibebe zenu? In my book on aina ya miujiza. Unakumbuka ukiwa high school haujafanya homework ya hesabu, uko kwa darasa na lesson ya kwanza ni hesabu. Ndio unaanza kukopi, ni jina tu ya mwenye unakopi ndio umeandika, hakuna kitu kingine umeandika. Hiyo ndio umeanza. Ndio umeanza tu, teacher anaingia wa hesabu. Hapo kabla tu aitishe vitabu, deputy anaingia na list. Now the following must go home because of fee arrears. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, nakupenda. Nakupenda Mungu. Nakurudia Bwana. Bwana wangu. Bwana wangu ulivyokuwa na wana wa Israeli, unatembea na mimi pia. Bwana. Neema iliyoje? Neema iliyoje? Neema iliyoje? Ama unajipata ukiwa mdogo ulikunywa maziwa kibahati mbaya. Kibahati aki sio kupenda kwako. Maziwa ilikuwa hapo, ukaona kabisa imetoa mkono ikakuita. Na wewe hutaki, ukakunywa. Na inajulikana ni wewe peke yako uko hapo. Sasa si uko nje unacheza ukijua, ukiomba Mungu asaidie hiyo maziwa ifure. So uko huko nje unacheza, unajua unarudi nyumbani kuna shida. Sasa unacheza, alafu mama yako anatoka anakuambia kuja tu. Njoo, nimekusalimu kuja. Alafu kabla tu uende, shosho yako anatokea. Unajua shosho akitokea hakuna kupigwa by the way. Hakuna kupigwa. Mpaka unaingia ukiimba wimbo. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Lakini muujiza wa kipekee ambao umewahi nifanyikia, shakuwa na mrembo huko sitting, unaekelea simu kwa meza, unaenda bedroom kidogo, Ukirudi unampata kwa WhatsApp na unajua hapa pana mambo. This is a ticking time bomb. Hapo akianza tu kuscroll hivi, simu inazima. Haina moto. Aha, Bwana wangu. Bwana wangu nakupenda. Bwana nakupenda, nakupenda. Mungu ni mwema. God is good. God is good. God is good.
Itakuwaje?
Itakuwaje, man?
Hiyo ndio language ya magospel artist siku hizi. Mazeni mwamba. Mnaokotanga nini huku chini?